Sasa mama anakaa nyumbani, nami nakaa town.
Naona kaa town hapo Eldoret eh? Kwa hivyo majaribio inatokea.
Majaribu hiyo inaweza kutokea.
Kwa hivyo ilitokea ukapata msichana. Huyu msichana ana miaka mingapi?
Ako na 28.
28 eh? Kwa hivyo ukaanza uhusiano na yeye, mke wako akagundua.
Sasa mke wangu aligundua juzi, lakini tumekuwako naye na uhusiano tu ya kiurafiki kimapenzi.
Yo urafiki. Okay. Mke wako ningependa kuongea naye kuhusu hilo swala. Mary, Mama Mary.
Yes.
Uko kwa line, ongea na mzee tusikie.
Eh?
Ongea na mzee, yuko kwa line, ongea naye.
Asante. Hello Caleb. Sasa ni nini mbaya muda yote yenye tumekaa na wewe hii yote, na mimi tumetoka mbali na wewe, unajua tu zinzi ilivyo. Nilikupata kama una chochote, nimefanya juu na chini, nimepata mashamba mbili na wewe. Hata nilijitahidi mwaka jana nikakununulia pikipiki ufanyie biashara, ingalau watoto wawili wadogo hawa wafanye wasome. Nini inakusumbua mzee wangu? Ni nini inakusumbua? So niambie kwa tu.
Sasa siwezi nikasema ni kitu gani inanisumbua, lakini sasa katika hali tu najua hata ya town vile huko ulikuwa mbali na mimi nimekaa town. Sasa nikapata kweli msichana tumefanya naye mapenzi, tumekaa kwa muda. Kwa hivyo mimi najua nimekukosea.
Sasa hivi unaona huyo msichana anasema umeamua umemuoa, saa hii anasema ako na mimba yako ya miezi 4. Sasa unamkaribisha kuwa bibi, tukue pamoja ama namna gani? Na hii ndoa yote yenye tulifanya na wewe ya sangwe na vikelekele hii.
Si hivyo.
Hana mimba yako.
Hana mimba yangu.
Na unajua ulichukua bibi ya mtu kwa ajili vile nimekuja hapa Eldoret nimeambiwa ulichukua bibi ya Maka. Huyo msichana alikuwa ameoleka na Maka.
Mimi sikujua.
Hukujuanga ni bibi ya mtu.
Mimi sikujua ati nimechukua bibi ya mtu. Niliona tu ni msichana. Hakuniambia ati alikuwa kwa nyumba.
Huyo ni bibi ya wenyewe. Si uliona alipepana hata masufuria hata makaraya hata nini akakuja nao kwako. Ulikuwa unafikiria anatoka wapi?
Hakubeba makaraya na masufuria akakuja nayo kwangu.
Alifanyaje?
Yeye alikuja tu.
Mzee wangu niambie tu ukweli, unajua hata mimi saa hii nafikiria mbali sana. Na saa hii tuko na watoto, unaona kijana yetu ameoa daktari, kijana yetu ni engineering. Sasa badala ya uwache tukuleko matunda ya watoto, na huyu mwingine unaona ni ya ujenzi engineering. Unataka kunikatizia kwa nini?
Siwezi nikakukatizia. Mimi nimekwambia hiyo kitu hata ujuingi haina macho saa zingine. Sasa hiyo mimi nimewacha.
We Bwana Caleb.
Umeona?
Bwana Gidi.
Bwana Caleb, unajua ulikuwa umesukuma mke wako, hata ametuambia alikuwa anafikiria hata kuchukua sumu. Kwa sababu you can imagine mmekaa na mtu miaka 37. Alafu siku moja watoto wanaenda kwako, wanashtukia, wanapata eti kuna msichana alikuwa amelala kule. Au hujamfahamisha mambo yote. Ikiwa ulikuwa unataka mke wa pili, jamani, si mnakaa tu chini mnaongea na Mama Mary vile anazungumza ni mtu ambaye ni muungwana, very mature. Anaweza kubali, anaweza sema kama unataka msaidizi basi hamna shida, mlete nimkaribishe hapa. Lakini sasa wewe unafanya kisirisiri mpaka watoto ndio wanagundua. Unajua ni aibu sana. Alafu tena inagunduliwa kwamba kumbe ni bibi ya Mark. Ni aibu sana mzee, umeaibisha mke wako sana.
Sijakataa Bwana Gidi. Yenyewe ni mbaya, hata mimi mwenyewe ndio nimegundua kumbe nilikuwa nafanya mbaya. Unajua sasa kama vile tuko town hii kweli, unaweza kuangukia hapo msichana useme tu acha tu ni
Uonje kidogo.
Sasa ikawa sasa kumbe naye Anataka tuoane. Sasa mimi sikuwa najua hata kitu kama.